Kuna wakati fulani nilikuwa nawashangaa sana watu kwa sababu huwezi ukawa unazunguka zunguka unazungumza vitu ambavyo havieleweki, havieleweki. Lazima utumie akili timamu kufikiri. Wakati wa Tanganyika, kabla Tanzania haijaitwa Tanganyika, eti Tanganyika, kulikuwa kuna mfumuko wa bei vile vile, lakini baadhi ya watu wakaibuka wakasema sana maneno huku na huku, tulikuwa hatubishi hata kidogo, hata kidogo. Lakini leo mama utafikiria ndio amepandisha bei ya vitu. Lazima watu waelewe, wajue kwamba mama yetu anafanya kazi kubwa, kazi kubwa. Sasa wewe usitoke tu huko unaanza kuzungumza vitu ambavyo havina maana, sema oh, mama, mama, mama. Hapana, vitu kama hivyo havipo, havipo hata kidogo, hata kidogo. Inabidi watu watambue kwamba kuna vita inaendelea katika dunia, tena ni nchi mbili. Usizungumze zungumze tu, usiongeongee tu kwa chini chini, lazima uwasilishe wazo lako ili tuweze kulifanyia kazi. Sio unazungumza huku una eti oh, mama si amefanya hivi kafanya vile, anapanda ndege. Na wewe panda ndege, kama na wewe unataka kupanda ndege panda. Wewe ukipewa hicho kitu utakiweza? Ikulu ni mahali patakatifu, natakiwa mlitambue hilo. Ikulu ni mahala patakatifu. Hakai mtu tu ovyo ovyo, kwa sababu yeye tulikuwa tunamjua ni mpika vitumbua pale, alikuwa pale ni nani sijui anapika manda. Hapana, tulikuwa hatufanyi hivyo hata kidogo, hata kidogo. Oh, huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, hatuulizi dini hata kidogo. Sasa wewe unaibuka huko unazungumza vitu ambavyo huvielewi. Lazima ujue kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi, anafanya kazi. Hata kama haikunufaishi, haikufikii mlangoni kwako, lakini jua anafanya kazi kwa ajili ya Watanzania na sio vingine. Wanyonge wanaungana kumkabili mnyonge, lakini wanyonge waungani kumkabili mwenye nguvu. Huu ni ujinga. Lazima indugulization utangweli utoke katika, kwa sababu watu hawezi kuzungumza vitu vya ajabu ajabu vitu kwa sababu sasa leo ninasema tena kwa mara ya mwisho, mafuta hata yakipanda bei mpaka 8,000 inabidi usilalamike, kwa sababu nchi hii haujui imetoka wapi. Wakati ule wakina Mnyika wakina nani tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tulikuwa tuulizani madini makabila, lakini leo watu mnazungumza vitu vya ajabu. Utapigwa bakora, utapigwa bakora. Wewe ni nani bwana? Nafikiri Ikulu ni kama nyumbani kwako tu kwa kusema kwamba unaweza ukafuga paka ukafuga mbwa. Hapana. Ikulu ni mahala patakatifu, wanakaa watakatifu. Ikulu ni watu wanaojitoa. Mama yetu amejitoa kaa pale mbele, mstari wa mbele kutusaidia. Wewe unakuja unaamka unaibuka unaongea unazungumza zungumza, tulikuwa kitu utakiweza.